Karibu sana katika maabudio ya Jumatano. Tunashukuru Mungu ametulinda, ametusaidia, ametupa uwezo na nguvu zake na tuko salama. Tunashukuru Mungu pia kumekucha, kumepambazuka. Neema yake Mungu imetusaidia tena, tumeona mkono wake ukiwa nasi siku zote. Baraka za Mungu zimetuandama toka jana usiku kucha na hata tunaona kumekucha, neema ya Baba ikiwa pamoja nasi. Nashukuru sana wasikilizaji wetu na hasa sana watazamaji wetu katika mitandao yetu ya kijamii. Mungu awalinde, awatunze, maana ni baraka sana nyinyi kutumia wifi bundles zenyu kwa ajili ya kutufuatilia. Ni jambo la kupendeza sana. Tunasema asanteni popote mlipo, tena asanteni kwa neema yake na kuwepo wake Mungu atupae kila siku. Asante. Ni asubuhi nzuri, nzuri kabisa, na uko ndani ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Wema wa Mungu, fadhili zake na ukuu wake ungali pamoja nasi. Tunashukuru sana kwa wote ambao wanajitolea kutuombea, na zaidi ya yote pia wamejitolea kwa ajili ya kusimama na kituo hiki ili tuendelee kusalia kuwa hewani daima jinsi tulivyo hewani hivi. Na pia tunashukuru kwa wale ambao wanatusaidia kusoma nasi ili tupate upenyezo wa kununua transmitter nzuri, mtambo wa nguvu utakayetusaidia kupeperusha matangazo yetu kwa njia nzuri na kufika kwa umbali, kwa wingi na kwa watu wengi, mamilioni ya watu ambao tunatamani kuwafikia, na neema itatosha. Pia kutusaidia kuvuka na kufika FM ni jambo la kupendeza sana, tena la kumtukuza Mungu ambaye anaishi milele. Asante. Till namba yetu ni 4561468 ya 4561468 ndiyo till namba yetu. Usichoke kusimama na kituo hiki, kichache ulicho nacho unapotuma kwetu ni baraka, maana Mungu ametupatanisha nawe mitandaoni na makusudi, na tunaamini jina lake litatukuka na kuinuliwa milele. Asante na karibu katika neno la matumaini, maana na neno litadumu milele. Licha ya kuwa vitu hivi vyote tunavyoviona vitapita, litakalosalia siku zote daima ni neno lake Mungu ambalo halitapita kamwe, litabaki kudumu na kudumu milele. Maana mbingu na nchi zitakapopita na vyote vijazavyo nchi vitakavyopita, neno lake Baba litasalia likidumu milele na milele. Lipokee neno hili na Mungu atakutenda mema. Wafilipi 4 mstari wa 4, Paulo anapoandika barua hii kuelekea kanisa lile la Wafilipi na wahuduma pia na washirika na watumishi wa Mungu wa kanisa la Wafilipi. Paulo ni mfungwa katika gereza la Rome, lakini Bwana anamtumia kuwaandikia walio huru habari njema ya neno lake katika huduma wa kila siku. Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenyu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, hoja zenyu na zijulikane na Mungu. Naam, nashukuru Mungu kwa neno lake ambalo tumelipokea pia ama tumelisoma asubuhi hii, ya kwamba tufurahi siku zote. Bwana tusaidie, maana katika mioyo zetu tunaweza kuwa tumeweka huzuni na tumekosa kuliweka furaha wa Mungu ndani yake. Natamani Bwana akufanyie furaha ya milele siku zote, huzuni ulio ndani yako ukaondoke. Bwana akusaidie, moyo wako ukajae baraka za sifa na utukufu, na Bwana akufanyie furaha ya kutosha siku zote. Uamkapo majira kama ya asubuhi, usiyakumbuke uliyapitia mazito ukaweka huzuni moyoni, maana pengine umepoteza biashara, umepoteza vitu vya karibu, umepoteza mtu mmoja wenyu wa jamii, unalia wakati mwingi, huzuni umekuwa mwingi, lakini nafasi kuu katika maisha weka furaha, maana Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Mungu akusaidie msikilizaji wangu na mtazamaji popote ulipo, kuijenga na kuweka furaha ya Mungu maishani mwenyu. Upole wenyu na ujulikane na Bwana. Bwana yu karibu. Siku zote kumbuka jambo hili, Kristo yuaja. Yesu Kristo anarejea tena. Bwana Yesu Kristo anarejea kuchukua watakatifu na hasa kanisa ambalo limekuwa tayari kunyakuliwa na yeye. Natamani katika safari zako kila siku kumbuka jambo hili ya kwamba Kristo yuaja, anakuja, maana dalili zote zimekwisha timia za kudhihirisha Kristo yuaja. Moyo wangu na kuombea kwamba ajapo Kristo akupate ukiwa tayari kwa ajili ya unyakuzi, ili tukae na Baba siku zote milele, tukimwambia hosana, hosana, e Baba, ulitusaidia tulipokuwa duniani kwa majaribu mengi yaliyokuja. Tumepitia hali ngumu ya majaribu, lakini Mungu ulikuwa pamoja nasi. Basi anasema hivi, na msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru.
Naomba Bwana akusaidie kuishi maisha ya kusali, kuomba na kushukuru, maana katika hayo mambo matatu Bwana atakusaidia na kupigania pamoja na yeye, pamoja na kushukuru, na haja zenyu zijulikane na Mungu, maana Mungu wetu ambaye alimuumba mbingu na nchi yu karibu kumlete mwanao tena kutunyakua na kukaa naye milele. Naomba Bwana akusaidie msikilizaji wangu popote ulipo, na neema yake ikutoshe na kibali chake Mungu ikuzingire, na kila ulifanyalo leo likabarikiwe na malango yako yakafunguke, maombi yako, dua yako ikafike mbele za Mungu siku zote, ukafanikiwe ulitendalo na pia ulishikalo. Neema ya Baba ikatoshe, safari zako zibarikiwe. Asante, maana Mungu ni mwema pia ni mwaminifu, na umbali huu ametuleta ni makusudio. Zaidi ya yote nasema jina langu ni Mathew Ndeva, na uko ndani ya kipindi kizuri kabisa Kisima cha Matumaini, na zaidi ya yote ndani ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Nashukuru kabisa kwa wote ambao mnazidi kusimama na kituo hiki na pia wale ambao mnazidi kutuombea. 45 61 46 8 ndio namba yetu. Neema inatosha na Mungu ni mwaminifu. Asante na Bwana akubariki. Utukuzwe Jehova, uinuliwe kwa ajili ya watumishi wako popote walipo, na waombea siku hii wabarikiwe, wainuliwe, watende mema na wazingirwe na kibali cha Mungu kiwaguse. Wagonjwa wapone, walio chini wainuliwe, wasio na kazi milango inafunguka, biashara inainuliwa na Mungu anatenda mema, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Asante na uwe na siku ya baraka tena ya kuinuliwa. Shalom.